Sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi nizungumuze maneno ambayo ina affect nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na maoni na maoni yangu inaweza kuwa tofauti kidogo kwa watu wengine, na hii kitu unaweza ona saa hii inaweza kuwa ngumu kwako, but hapo kesho ama kesho kutwa itakuja kufanyika. Mr. Speaker, Wamunyoro leo amekuwa na kulaunch party kwa sababu alisema mwezi wa 5 anakuja kusikiza ground, na ukiangalia chama hiyo, chama sign yake ni ground, masikio. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hawa viongozi wakati wanakuja pamoja, unajua saa hii tunaona wako pamoja, Eugene Wamalwa, Wamunyoro, Martha Karua, George Natembeya, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka. Mr. Speaker, maoni yangu ni hii, na hii kitu naongea ili siku ingine tutakuwa hapa kwa bunge after election ya 2027, tutarudi tu hapa venye tulirudi after election ya 2022. Wale ambao tulikuwa tunajipiga kifua Raila anaingia, hakuingia, bado tuko tu hapa. Na pia wale wa Ruto, Ruto aliingia na hao hawajafaidika, wako tu hapa. Mr. Speaker, maoni yangu iko hivi. Kama hii timu haitaungana 2027, itoe flag bearer mmoja na deputy mmoja, Kalonzo aseme niko na Wakamba, Matiang'i pia amee pembe, niko na Wakisii, pia Mount Kenya amee pembe, tuko na wetu, tukua kwa bado tuna watu wanne. Mr. Speaker, mimi nakuashua leo, kwa ballot ikipatikana watu wanne wale wana face Ruto, automatically Ruto ni kukula Biblia hapa Kasarani ama Nyayo Stadium, kwa sababu Ruto raha yake, raha ya Ruto ni hakikisha watu wako divided. Hiyo ndio raha ya Ruto tu, na hiyo ndio plani sahi ya viongozi wasipochunga, hiyo ndio strategy Ruto anakuja nayo, kwa sababu hata Ruto mwenyewe ameshajua ground haiko upande wake, na kama ground haiko upande wa Ruto, Ruto atahakikisha aite Kalonzo amwambie, we chukua 200 million weka kwa kaunti yako, simama. Matiang'i, wewe ni mtu wangu, chukua 400 juu wewe umeingia kwa siasa juzi hauna pesa, chukua 400 weka kwa account. Aite wengine hapo Western, wewe unataka nini? Chukua hii 500 million weka kwa akaunti yako. Ili Ruto anataka kuhakikisha 2027 hii timu ambayo mnaona kama hawataweka tamaa kando, wanaweka inji tena, Ruto arudie miaka ingine 5. Lakini kama watakuja kweli wanapenda Wakenya na wanajua Wakenya tunaumia, sisi hatutaki hawa viongozi wakuwe divided. Tunataka hawa viongozi watuletee speaker watu wangapi? Wawili, deputy president na flag bearer wake, ili Wakenya wakiamuka wanajua kama wameamua ni Kalonzo ndio president na George Natembeya ndio deputy wake, Mkenya anaamuka hata akijua mimi naenda kupigia George Natembeya kwa sababu George Natembeya ameshikana na Kalonzo, ama Kalonzo ameshikana na Matiang'i, ama Matiang'i ameshikana na fulani. Lakini Mr. Speaker, tukikuja hapa tudanganyane. Hii timu ambayo unaona saa hii, mimi naomba usiku na mchana, Mr. Speaker, naomba hao watu washikane hivyo venye wako. Ikifika hapo mbele watuletee mtu mmoja. Kama Wamunyoro hawezi simama juu ako na kesi ya kuimpeachiwa, na hiyo kesi mimi najua Ruto atapiga plani isongeshwe, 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 isongeshwe mpaka 2027. Ikibakisha wiki kidogo, utasikia barua inatoka wanaita Gachagua kwa koti. Utaenda kotini ama utaenda kampeni? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, kama Ruto ata succeed Venye watu wake wanasema hapa Ruto succeed kuingia Ikulu 2027. Mimi kama Nuru Okanga automatically nitaanza kusupport huyo Ruto kwa sababu 2027 atakuwa anamaliza tamu yake na anarudisha kijiti kwa Mluya. Ruto hawezi rudisha Mount Kenya hiyo kijiti. Kama kweli nyinyi watu wa Ruto mko hapa mnajipiga kifua, Ruto aingie 2027, aingie ndani automatically. Mimi kama Nuru Okanga akikula Biblia, mimi sasa nitaruka hiyo upande nianze kumsupport kwa sababu anamaliza tamu yake ya mwisho, na akishamaliza anapeana kijiti Western, ambaye mimi najua, ambaye mtu mwenye atapea hiyo kijiti ni George Natembeya. Hakuna mwanaume mwingine pale Western atapea kijiti. Musalia Mudavadi mambo yake tuliacha, Wetangula tumewacha. George Natembeya the only person mwenye Ruto anaweza pea hiyo kijiti. So Mr. Speaker, mimi venye niko opposition pia nakaanga chini najiuliza maswali ingine, na hiyo maswali nashindwa kujijibu kwa sababu hao viongozi saa hii wanasema oh, Wakenya wanapitia maisha ngumu, Wakenya wanahangaika, Wakenya oh, nao viongozi wako na uwezo ya kuweka mkate kwa meza, wako na uwezo ya kuweka kwa fridge chakula kwa fridge mpaka ioze watupe. Mr. Speaker, ukitembea hapa Karen utaona mkate ile 230 imetupwa kwa takataka, na hapa Jacaranda mtu anatamani slice moja. Yaani hawa dosi wanatufanya maneno sana. Mungu alifikiria nini akatenga Karen, Runda, Lavington na Soweto? Mr. Speaker, ninapomalizia mada ya Gachagua, tumeona Gachagua amefurugwa. Hadi Mr. Speaker, ujue leo kila mtu mwenye akapa Gachagua na Ruto wakati wamekuwa wakikampeni, wakati wameiba kura, wamekuwa watu wangapi? Shimo zote mahali Ruto alikuwa anaingia, Gachagua hakuwa anamwacha. So Ruto anajua huyu jamaa anajua siri, anataka kumthreaten, amupige makonde, Gachagua ajitoe kwa siasa. Naye Gachagua ni nani? Ni kichwa ngumu kama matako ya mwanamke mwenye azai. Hata ugonge namna gani ashiki mimba, unagonga tu na anakuangalia hivi, ni kama malaya. Malaya hata wanaume 20 wa kule, yeye ako sawa. Ni ndio Gachagua. Gachagua hata upige namna gani, unarusha tear gas, kesho anaweka mkutano wa Munyoro.
So unamaanisha Gachagua hazai?
Nimesema Gachagua ni kichwa ngumu kama mwanamke mwenye azai. Kwa mfano,
Si hiyo mfano sasa, twende na hiyo mfano.
nimesema mfano Ruto kwa saa hii yule mtu Ruto anajua ni threat kwake ni Gachagua, kwa sababu wakati anaenda kuiba kura wamekuwa wawili, na yeye saa hii Gachagua ako nje na Ruto, advisor Ruto alimuadvise vibaya.
Twende na hiyo mfano sasa.
Mimi ningekuwa Ruto ningevumilia na Gachagua nichaguliwe tamu ya pili nifukuze Gachagua, lakini ameonyesha mapema yeye ni nani. Na huyu Gachagua mwenye watu wanadharau, watu wa Munyoro, wa Munyoro, wa Munyoro. Bwana Spika, mimi nakwambia ukweli kama ndugu yangu, huyu wa Munyoro, huyu wa Munyoro, huyu wa Munyoro ataamusha majenzi aende kwa zile mashimo alikuwa anaiba kura wafunge. Ukute Ruto 2027 ako na kura 100 peke yake, sio 1,100, kura 100 ya familia yake peke yake. Mtafanya nini? Hapa nimetoka Mr. Speaker.